Kagoma,
Naam mama.
na sasa hivi hauji nyumbani.
Ah, hamna, si kwamba mimi siji nyumbani. Unajua kwamba mazingira sio rafiki sana pale kwako. Japo kweli nina mazoea ya kuja kwako pale, nakuja tunapiga story na mshikaji wangu na nini na nini. Lakini kumbuka kwamba ukiwa mwizi lazima unajishtukia shtukia kidogo. Sababu naamini kwamba nitakuwa ni mtu ambaye macho yangu atakuwa anacheza na kutazama, mara naangalia huko akitukuta itakuwaje.
Yaani sielewi. Sasa hivi imefika hatua siwezi kuzizuia hisia zangu kabisa. Yaani natamani kuone kila wakati. Nilikuwa natamani nikilala usiku nikifumba macho wewe mtu wa mwisho kukuona. Nikifumbua wewe mtu wa kwanza kukuona. Yaani imefika hatua sasa hivi yaani sielewi kabisa. Mpaka nafika hatua sasa natamani hata nimuue. Au unaonaje hili swala?
Yaani unasema kwamba
Ah, fair, akifa mimi ni mke wake halali, tunamiliki ile nyumba. Baada ya muda nauza nyumba, tunatafuta sehemu tunaishi.
mimi naona jamaa tumpunguze. Tukimpunguza kutakuwa na kauhuru kidogo.
Lakini kumbuka nawe una mwanamke Kagoma.
Mke wangu sio tatizo. Mke wangu mimi yule pale, yule sio niseme mke, sio niseme mpenzi, sijamuoa. Anakuja kuja tu nyumbani mara moja mara moja yule. Naweza tu nikamcancel, nikamwambia tu bwana, kuanzia leo usije nyumbani kwangu, fanya mambo yako.
Labda tu nikwambie kitu Kagoma. Kifupi mimi sina mapenzi naye kabisa. Yaani kwenye hichi kichwa hayupo. Mimi naishi na Nancy kwa sababu ya shida tu. Ila nahisi kama tutamuua, ile nyumba nitamiliki mimi kwa sababu mimi ni mke wake wa ndoa. Baada ya hapo nitauza nyumba, tunahamia kwa sehemu nyingine, tunanunua nyumba. Au unaonaje?
Yaani hilo wazo. Ndio maana ni hapa kuna mshikaji wangu mmoja nataka kidogo nimshirikishe kwenye hili. Atatusaidia tena sana tu. Najua hawezi kunisaliti, ni mshikaji wangu sana. Na ana mbinu nyingi. Nikimuomba kwenye hili atatusaidia. Na tutajua jinsi ya kufanya. Kikubwa tumpunguze, tubaki huru kabisa.
Sawa. Usicheze na akili yangu Kagoma.
Siwezi. Siwezi kabisa, yani unajua. Na labda nikujibu tu, maana kwa sija kujibu. Kuhusu kukupenda, basi mimi ndo nakupenda kuliko unavyofikiria wewe. Kweli tena.
Wewe leta masiara hivyo hivyo.
Haki ya Mungu tena nakwambia. Yaani si nikwambiaje, nakupenda kuliko hata viatu vyangu. Vipi bro?
Safi vipi?
Sana.
Mbona umeniweka sana mshikaji wangu?
Hapana. Si unajua tena mishemishe. Nyumbani pale kuna kazi kazi, kwa ndio nimemaliza sasa hivi nikaona nifike ndugu yangu.
Unajua haya mambo unabidi uzingatie sana muda. Hamna kitu kizuri katika maisha kama kujali muda. Sasa unakuja unaniweka tu muda wote hapa, mimi nakaa na kusubiri wewe, si utoto? Eh? Mshika hiyo. Hiyo dawa ya kazi yako. Lakini nakupa angalizo. Chonde chonde. Usije kunidhulumu.
Hamna shida.
Narudia tena. Usije kunidhulumu. Bwana, mimi sizulumiki na sijawahi kudhulumiwa. Nenda kaifanye kazi yako.
Nisikilize ndugu yangu. Umeona hii dawa? Kwanza inafanya kazi baada ya muda gani?
Hiyo dawa ni kiboko sana. Sawa? Na nimeona hakuna sababu ya kukupa dawa ya kumuua, kwa sababu wewe unataka kuenjoy naye maisha. Hiyo dawa ni kwa sababu ya kumtia upofu. Kwa hiyo utaichukua, utamwekea katika maji yake ya kuoga kidogo. Narudia tena, kidogo sana. Akishaoga tu hata dakika moja achukue.
Okay, sawa. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kwenye upande wa madili magumu kama haya, sio sehemu ya kudhulumiana. Hasa ukifanya kazi na mimi, basi umefanya kazi na mtu mkubwa tu kwenye masuala ya pesa. Siwezi kukudhulumu.
Ndio mnavyosema. Alafu mkishafanikiwa mnapotea. Simu hampokei, message ndo kabisa hamjibu. Sasa kaka, narudia tena, ukinidhulumu mimi sitokuwa na huruma na wewe.
Hapana.
Sizurumiki. Oh, hey. Sija kajaribu kunidhulumu kabisa kabisa.
Wewe usiwaze. Pesa yako nitakupatia yote baada tu ya hii dawa kufanya kazi. Ikifanya kazi tu, nikija kumwona jamaa anapapasa, yani ina maana haoni, mimi nakupatia pesa yako bila shaka. Ninachohitaji mimi amani na uhuru.
Basi sawa. Dawa ndo hiyo, fanya nilichokuelekeza.
Sawa, acha niende, maana bado nina vitu vingi sana vya kufanya.
Ah, sawa, ila nina shida kwangu.
Baridi.
Haya. Zingatia.
Hamna shida.
Sawa.
Mbona umeweka sana, shida nini?
Kuna kazi nilikuwa namalizia nyumbani.
Ah, wanawake bwana, ndo shida yenu hiyo mshikaji wangu. Sasa dakika mbili tu umeenda kuifanya wiki nzima. Sasa sikia. Chuma hii hapa. Hiyo hapo uhakika. Yaani uhakika kabisa. Kisikia chuma cha Mjerumani ndio iko hapo. Hiyo haicheleweshi.
Kwa hiyo nikimpa hii anakufa kabisa.
Afe vipi? Mbona mapepo ya kuua wewe? Sisi kwamba ukaue. Huo mpango wangu uliosuka hapo ni uhakika. Yaani hapo ninachokifanya hapo nisikilize kwa makini. Huyo kwa tunamtia upofu kwanza. Ba! Hatuoni, yani hatuoni kabisa. Nikija pale nakwambia hivi. Wewe unakuja ni kirahisi. Yaani mwenyewe akiuliza unaenda hapa, mbona naenda chooni. Sio unanielewa?
Kagoma bwana. Mimi nilikuwa nataka tumuue kabisa yule mbwa, sitaki hata kumuona.
Hiyo issue sio kuua. Yaani hiyo hapo hii ya kumtia upofu tu. Kwanza tunaanzia hapo. Sababu tukisema tumuue, serikali ina mkono mrefu. Yaani hiyo tunakamatwa wote. Yaani tukiua unaanzia wewe, mimi, machawa wangu, tunakwenda. Kula msingi hapo kwanza sisi tunaanza na upofu. Upofu kila mtu anaweza kuupata.
Sasa Kagoma, upofu wa nini sasa? Mimi nilikuwa nataka afe kabisa yule mbwa asimuone.
Hata kauli uliue kabisa. Sasa wewe ngoja kwanza, ngoja. Mwenzangu wewe vipi? Una ndugu na Israeli? Wewe una unachowaza zaidi ya kuua tu, kuua tu. Mbona haki mnafikiria hapa? Mnafikiria pafupi sana. Mwanzo mimi serikali naijua vizuri na naiogopa, sawa? Kwa hapo sasa kwanza mpige kwa chuma. Ukienda nyumbani mpige kwa chuma kwanza. Mengine tutajua.
Kwa nampa anakunywa au?
Anywe. Usijaribu. Yaani usimpe anywe. Hiyo chukua tia kwenye maji ya kuoga. Usiende na wewe kuoga. Aende peke yake. Alafu ukifika kule sasa akiyaoga hayo maji. Sababu hakuna binadamu ambaye anaoga bila kujishika kwenye macho. Akijishika tu imeisha. Muda huo huo yani kimeumana.
Basi ngoja mimi niende nyumbani.
Ah, umeelewa lakini?
Nimekuelewa.
Ah, sawa, hamna shida.
Poa, bye.
Hapo.
Poa.
Hey, halo.
Halo. Salama, habari yako?
Safi, kwema. Naongea na Hansi hapa.
Nani mwenzangu?
Wewe njoo. Utanifahamu tu. Na shida na wewe nataka tuje tuongee. Nipo hapa uwanjani hapa. Haya, dakika 5.
Poa.
Vipi?
Safi. Umetoka hapo?
Nimetoka kwa Shani.
Umetoka kwa Shani, ulifuata nini?
Aliniita, kuna kitu aliniita tena tukaongea.
Kwa nini hujaniaga?
Mimi nimeona umelala, umepumzika afu uniambia umechoka. Kwa nikaamua tu nitoke.
Ni mara ngapi wanalala kwa niaga kutoka?
Nilikuwa sijataka nikusumbue ndo maana.
Sawa. Haina shida, mimi natoka mara moja, ila sitochelewa kurudi.
Unaenda
Nimepigiwa simu. Kuna mahali naelekea, sitochelewa kurudi.
wapi sasa?
Yao. Natoka mara moja, sitochelewa kurudi.
Usichelewe basi.
Ansi. Vipi, karibu.
Asante.
Unanikumbuka?
Sura kama inakuja kuja, lakini bado sijakupata kivile.
Najua huwezi kunikumbuka kwa haraka hivyo. Wananiita Kayuni. Bado tu haitoshi kunikumbuka kaka?
Kayuni Joseph.
Hapo sasa umenikumbuka sasa. Tumesoma wote shule ya msingi Rutinda.
Kitambo sana, alafu najua umebadilika.
Ni kweli kwa sababu kipindi kile nilikuwa modo kama wewe, lakini siku hizi ni Jibaba, wenyewe wanaita Jibaba.
Alafu shuleni tena ukizingatia ulikuwa mjinga mjinga mpumbavu mpumbavu, unajua tena.
Sasa kaka, mimi nimekuita hapa bwana, kuna shida moja, kuna tatizo kidogo. Nimeona wewe kama ndugu yangu tushare mawazo, kwa sababu kuna mtu amekuja ofisini kwangu akihitaji dawa ya kumuua mtu. Sasa kwa haraka haraka nikaifanya ile kazi, lakini kuna siku alinionyesha picha na kwa bahati nzuri ilikuwa picha yako. Nikasema huyu sio ndugu yangu Ansi huyu? Akasema ndo atakuwa ndo yeye huyu. Basi mimi nikafanya juhudi za kutafuta mawasiliano na wewe, namshukuru Mungu kwa hilo, nikafanikiwa nikapata. Kwa hiyo kaka, nakuomba uwe makini sana. Dunia siku hizi imebadilika. Lakini huyu mtu anaonekana kabisa yupo karibu na mtu wako wa karibu. Na inavyoonekana hii kesi ni kesi ya mapenzi, kwa sababu huyu mtu amekuja kwangu kwa ajili ya kutaka kukuua ili aenjoy mapenzi na mtu wako wa karibu. Lakini bila shaka kaka umeoa.
Nimeoa, lakini Kayuni jinsi ulivyoelezea, umeelezea kiufupi. Nilikuwa natamani zaidi uelezee kwa mapana, sababu kusema kwamba kuna mtu basi jaribu basi kudadavua. Alafu swala la kuoa, wewe hauishi mtaani kwetu. Wewe umejuaje kwamba mimi nimeoa?
Wanasema dunia ni kiganja. Mambo yote sasa hivi ni kiganjani ndugu yangu. Sasa kitu kimoja ambacho kimenifanya mimi nikuite hapa kukupa tahadhari, kwa sababu yule mtu nimempa dawa, lakini dawa yenyewe ni feki. Hiyo dawa ni kwa ajili ya kukupatia wewe kuwa kipofu. Kwa hiyo katika siku mbili hizi au tatu au kuanzia leo, naomba uwe makini sana na mke wako. Atakuwekea maji, utaenda kuoga. Baada ya siku mbili au siku moja, jifanye kuwa kipofu. Kila kitu utajishuhudia we mwenyewe.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini tamanio langu basi hata nijue huyo mtu aliyekuja kuchukua hiyo oda kwako ni nani, yupo vipi?
Kaka, kikweli mimi simfahamu kwa sababu yeye amekuja tu kama mteja na nikaongea naye nikafanya naye biashara kama mteja. So unajua bwana utaratibu wetu wa kazi ulivyo. Hatuwezi kuchunguza sana kwamba huyu yuko hivi yuko hivi, hamna. Tunampokea vile mteja atavyokuja na sisi ndo tunavyompokea. Ila naomba uwe makini kwa sababu unaweza kuona kama vile Kayuni anakudanganya, anaongea uongo, ushaelewa sijui. Wewe nenda kaoge hayo maji. Kuanzia leo, kesho, jifanye kuwa kipofu. Utajionea mwenyewe na utakuja kunipigia simu. Mimi nikutakia siku njema.
Mimi nashukuru sana brother.
Sawa. Utanipigia simu.
Karibu.
Asante.
Shoga yangu umepotea. Una siku ya tatu hata kwangu hapa hujaja.
Mambo mengi, si unajua tena. Kwani hata muda nakosa.
Leta story.
Sina hata jipya mwenzio, labda wewe.
Mimi tena nakosaga mapi? Ehe. Mimi sasa hivi mwenzio mambo yangu super tu. Mambo yananiendea shoga yangu. Mambo ya Kagoma hayo.
Mambo gani hayo shoga yangu?
Hapa ninapokuambia nishapata dawa ya kumtia upofu Ansi. Na nilimwambia Kagoma yani anitafutie dawa afe kabisa. Ananiambia wewe kumuua jau sijui na nini, watu watajua, ele tutafungwa. Kwa hiyo nipata dawa ya kumtia upofu. Kwa mimi mambo pambe tuna Kagoma wangu.
Hivi Aika, hayo mambo yako utaacha lini? Sasa yaani unataka kumuua sijui kumtia upofu kwa sababu gani? Mtu kama humtaki si umwambie tu akuandikie talaka uende kwenu.
Hivi unachokiongea unakisikia kweli wewe?
Ndugu yangu. Vipi mwana?
Safi, habari yako?
Poa kama kawa.
Poa poa.
Nimepokea simu yako mwanangu, alafu ikawa ghafla kidogo eh? Vipi?
Kuna jambo lipo sawa. Ni kweli. Kagoma, nataka nikupe kazi. Kuna jambo linanisumbua kuhusu shemeji yako. Mimi kuna mtu wangu wa karibu kanipa taarifa kuwa mke wangu ananichiti. Nimefanya uchunguzi sijajua ni nani anayetoka naye. Nikaa nikafikiria nikushirikishe, unaweza ukanisaidia kwa chochote kile. Wewe si swaiba yangu.
Wazi. Kwanza naomba nikuulize kitu kimoja ndugu yangu.
Aya, kwa mfano ndo kashaniandikia talaka, napanda gari naenda Msowero saizi, si ndio?
Sasa unaenda msolo kivipi? Huyo ambaye anakufanya wewe mpaka umfanyie huyo bwana wako ni shida ni nini sasa?
Uko serious na maisha yangu ishakuona. Yaani afu mimi nikishaondoka hii nyumba namwachia nani sasa kwa mfano? Yaani haya yote yanatokea kwa sababu ya hiyo nyumba. Afe mimi nilisi mali ni Kagoma amie humo mambo yetu yaendelee kama kawaida. Aya, leo mimi niondoke nimwachie nyumba. Imekaaje hiyo kitaalamu unavyoona?
Muogope Mungu shoga yangu. Haya kama maisha tu tunapita. Unamfanyia hivyo leo mwenzio na wewe unajuaje siku zako za mbele itakuwaje?
Yaani nishakuona sio kampani yangu. Punguza ushauri, kila mtu na plani zake. Ehe. Leo mimi niondoke eti niachane naye anipe talaka. Shida sio kunipa talaka, shida hiyo nyumba.
Hivi huyo mtu wako huyo ambaye amekufikishia huo ujumbe kwamba mke wako kuna mtu anatoka naye, alikwambia huyo mtu ni nani?
Kwa kweli hajaniambia kwamba ni nani. Na laiti angeniambia kwamba ni nani, sidhani kama ningehitaji support yako wewe uweze kunisaidia kubaini ukweli. Hajaniambia kwamba anatoka na mtu nani. Ila tu nilichoambiwa, mke wangu niwe makini naye, kuna mtu anatoka naye.
Sawa. Lakini unajua nikwambie kitu kimoja. Wanawake ni watu wa ajabu unajua. Hivi pale kwako hii kitu gani anakosa?
Yeye akifa mimi nilisi mjengo huo, Kagoma anahamia huo, mambo yanaendelea. Aya, leo mimi niondoke. Aya, mimi nafaidika na nini sasa? Pengine hiyo nyumba ndio inamponza. Pengine singekuwa na nyumba aka ningeondoka tu kama ndio hivyo, ningekusanya nguo zangu, begi langu kwa Kagoma.
Sina hata cha kukushauri shoga yangu, lakini tu sio vizuri. Yaani sio vizuri, unakoelekea ni kubaya. Sio maisha haya.
Naona wewe naye umeshakosa cha kuongea, tubadilishe story.
Sababu ukiangalia nyumba ipo ile ya ulisi. Hata kama ni ya ulisi ndio, lakini wewe ndo mwanaume pale, wewe ndo mkubwa pale. Ina maana yeye ndo mama house ile. Si ndio? Alafu mbona nakula vizuri, mnaishi vizuri, una upendo naye. Kwa nini anakuwa hivyo? Unajua simuelewi shemeji anakuwaje.
Unajua hawa ndugu zetu tumeambiwa tuishi nao kwa akili sana. Sawa, unaweza ukampa kila kitu, akampendezesha, akala vizuri, akala pazuri, akatoka na mtu mwingine tu wa ovyo ovyo ambaye unamzidi kila kitu. Na ndio maana wao waliitwa Hawa. Umeelewa? Hata kwenye karama ya uumbaji waliitwa Hawa. Tuishi nao kwa akili.
Mimi naomba kampani yako, kwa kuwa leo sipo vizuri. Mimi naomba nikuache, ila ulifanyie kazi. Ukimnasa, hata kama unasalia, wewe tuma taarifa nipigie, mimi nitakupigia simu.
Wewe vocha ninayo. Lazima nikupigie.
Basi poa, mimi nakuacha.
Basi fresh ndugu yangu, hamna shida. Kwa hilo mimi nitalishughulikia vizuri tu.